Tanzania, mamlaka ya mapato nchini TRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamefanikiwa kukamata bidhaa mbalimbali za matumizi ya binadamu zilizokuwa zinaingizwa nchini kwa njia isiyo halali kupitia bandari bubu zilizoko maeneo ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Wilaya hiyo ya Kilwa inatajwa kuwa na bandari bubu 11 zilizobainika kufanya biashara.
Ongea na waandishi wa habari katika eneo la tukio ambapo bidhaa hizo zilikamatwa, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa umma wa mamlaka hiyo Gaudens Kayombo amesema kuwa alipata taarifa kutoka kwa raia wema ambao waliwataarifu kuwepo kwa ghala linalohifadhi bidhaa zinazoingizwa nchini kwa njia haramu. Amesema baada ya kupokea taarifa hizo waliweka mtego uliowezesha kukamata bidhaa mbalimbali kama vile sukari, mafuta ya kupikia, betri za redio na mifuko mitupu ya makampuni ya uzalishaji sukari nchini ya Mtibwa Sugar na Kilombero Sugar, ikiwa imetayarishwa kwa ajili ya kuweka sukari ionekane ni ya mashirika hayo.
Kwa kweli ni changamoto ambayo inahitaji msaada wa wananchi, inahitaji msaada wa vyombo vyote vya dola, inahitaji msaada wa kila mwananchi kutambua kwamba kitendo kama hiki sio cha kizalendo, kitendo kama hiki ni hujuma, wakati kila mmoja anahitaji hospitali, anahitaji dawa, anahitaji barabara ambayo tunataka kuzitumia zote, lakini wachache wanafanya hivi kujinufaisha kwa manufaa yao binafsi na familia zao.
Akiongelea kuhusu hatua mamlaka hiyo itakayochukua kuhusu bidhaa hizo, mkurugenzi huyo amesema kuwa watawasiliana na TBS pamoja na mamlaka ya chakula na dawa TFDA ili wathibitishe ubora na usalama wa bidhaa hizo kabla ya kuzigawa kwa taasisi mbalimbali kama mashule ya serikali na magereza.
Lakini niseme kwa ufupi tu ni kwamba mali iliyokamatwa hapa kwa haraka haraka ni kwamba itataifishwa. Huo ndio utaratibu. Mengine yatafuata mikondo ya sheria.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.